Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tunakwenda kuzungumza kimichezo michezo zaidi. Mzee wa data, kwa vizuri?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Bana, nusu fainali ya pili leo imepigwa pale Mkwakwani Tanga.
Yeah. Ndio.
Wekundu wa Msimbazi Simba wametinga fainali. Yanga yeye alishatangulia baada ya kufunga Azam FC mabao 2-0.
Kwa sifuri, yeah.
Tutazame sasa mchezo wa fainali baada ya kukutana Simba na Yanga zote za Dar es Salaam wanakwenda kukutana Tanga bana, ni kivumbi kweli kweli.
Yeah. Ndio ni kivumbi. Yes.
Tutarajie fainali ya aina gani, Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data?
Tutarajie fainali ya kusisimua, ya kuvutia, kwa sababu timu zenyewe zinazokutana huwa siku zote hazina show ndogo, eh.
Okay.
Yaani maanisha Simba, Yanga. Mechi yoyote iwe ya kirafiki, kwanza za kirafiki sijui kama huwa zinatokea, sikumbuki. Lakini ziwe za michuano yoyote wakikutana, hiyo mechi ni kubwa tu.
Ndio.
Kwa sababu ni dabi, dabi, dabi popote wanapokutana. Kwa hiyo na hii nadhani itakuwa mechi ya kwanza ya dabi kuchezwa katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga.
Ndio. Tanga, okay.
Binafsi mimi sikumbuki ni lini Simba na Yanga zilikutana katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana itakuwa historia inaandikwa baina yao kukutana jijini Tanga katika michuano rasmi. Pengine miaka ya nyuma kwa kukutana, lakini kwa hivi karibuni kwa kumbukumbu zangu mimi sikumbuki. Labda watazamaji wako watatukumbusha kwenye si wanawekaga comments, si ndio?
Ndio. Yes.
Labda waombe tu kama wanakumbuka watukumbushe, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo peke yake nayo ni mvuto. Lakini kingine tukumbuke, hivi karibuni klabu zote hizi mbili zimefanya usajili mkubwa sana, ukihusisha baadhi ya wachezaji nyota waliong'ara ama katika ligi kuu Tanzania bara ama kwingineko barani Afrika.
Yes.
Hapa tunazungumzia kwa mfano Yanga wana Maxi Mpia Nzengeli, huyu aliwahi kuwa MVP, yani mchezaji bora ligi kuu ya Kongo msimu wa 2020-21.
Ndio.
Yupo Yanga, yeye atakuwa miongoni mwa watakaoleta chachu na utamu uhondo wa hii mechi. Lakini Simba tunajua kuna mtu kama nani? Kuna Onana ni MVP katika ligi kuu ya Rwanda hivi karibuni na ndiye top scorer, mfungaji bora katika ligi kuu ya Rwanda akiwa katika klabu ya Rayon Sports, akiwa amemaliza ligi akiwa amefunga mabao 16, ametoa pasi za mabao 10.
Kuna yes. Yes.
Jumla mchango wa mabao moja kwa moja ni magoli 26 kati ya mabao 45 ya Rayon Sports, ambayo huo ni mchango wa mabao wa takriban asilimia 58. Yanga kuna MVP tena wa Ivory Coast msimu uliomalizika.
Ndio.
Tunazungumzia Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Yes, yeye alifanya vizuri sana katika ligi kuu ya Ivory Coast, lakini pia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF, yeye aliisaidia ASEC Mimosas kufika nusu fainali.
Ndio.
Yupo Yanga. Lakini kule Simba nako mchezaji mwingine aliyekuwa na Zouzoua katika klabu ya ASEC, hapa tunazungumzia Aubin Kouame Kramo, yumo yeye.
Kramo, yes.
Au ASEC Mimosas kuanzia hatua ya makundi mpaka nusu fainali walifunga mabao 8, yeye alifunga 4 ambayo ni takriban asilimia 50.
Okay.
Yumo. Lakini Yanga kuna Hafiz Wonta Konkon, kama kufikia hiyo Jumapili atakuwa fiti kucheza, maana anaongeza kitu kingine.
Ndio.
Yeye ni miongoni mwa wafungaji bora katika ligi kuu ya Ghana. Yes, katika klabu yake ya Bechem alifunga mabao mangapi? 15, akiwa ndio mfungaji bora namba 2 kwenye ligi kuu ya Ghana.
Okay. Ndio.
Yumo Yanga. Lakini kule Simba kuna mtu anaitwa Shema Loni Fondo. Shema Loni Fondo yeye ni MVP wa ligi kuu ya Kameruni. Pia ni nahodha katika timu aliyokuwa akichezea Coton Sports ambaye aliwezesha kutoa ubingwa wa Kameruni, lakini pia ni nahodha katika timu ya taifa ya Kameruni inayohusisha wachezaji wa ligi za ndani. Hivi sasa atakuwa hana sifa hiyo kwa sababu hachezi tena ligi ya Kameruni.
Yes. Ligi ya ndani. Yeah.
Yumo Simba. Wachezaji wako wengi, nikikutajia hapa orodha ni kubwa, lakini tukikumbuka na waliokuwapo katika msimu uliomalizika. Jean Baleke msimu uliomalizika yeye alijiunga na Simba katika nusu ya pili ya msimu, yani usajili wa dirisha dogo.
Yes. Ndio.
Katika mechi 15 alicheza mechi 9, katika mechi 9 kafunga mabao 8 baada ya kupiga mashuti 27.
Okay.
Katika mashuti 27, 18 amelenga lango, 8 kamba, si ndio?
Yes.
Lakini yupo Saido Ntibazonkiza alikuwa top scorer kwa pamoja yeye na Mayele alifunga mabao 17, lakini mbali na kufunga mabao 17 alitoa pasi saidizi za mabao 12 na hivyo kuwa wa pili kwa kutoa pasi nyingi za mabao kwenye ligi kuu Tanzania bara, akiwa nyuma ya
Ndio. 12, yes. Ndio. Clatous Chota Chama.
Clatous Chota Chama aliyetoa pasi saidizi za mabao 14.
Mwamba.
Chama naye yupo huyu, tunasema ndo alikuwa kinara wa assist, yupo ndani ya Simba.
Ndio.
Yupo Moses Phiri. Moses Phiri kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika alicheza mechi 18 kwa sababu kuna kipindi aliumia.
Ndio.
Kwa hiyo alikosa baadhi ya mechi. Kacheza mechi 18, akacheza dakika 1523, Akapiga mashuti 47, 23 amelenga lango, 10 kamba, pasi saidizi za mabao 3.
Okay.
Upo. Lakini kwenye Yanga kuna mtu anaitwa Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika, yeye alikuwa mchezaji wa pili kwa kupiga mashuti mengi kuelekea kwa wapinzani miongoni mwa wachezaji wote wa zile timu nne za juu.
Ndio.
Hapa namaanisha chukua wachezaji wote wa Yanga, wachezaji wote wa Simba, wachezaji wote wa Azam, wachezaji wote wa Singida Fountain Gate.
Singida. Fountain Gate, yes.
Wao kwa pamoja ukichukua nani aliongoza kupiga mashuti mengi, yani kufanya attempts, alikuwa Fiston Kalala Mayele.
Okay.
Alipiga mashuti 94, Fiston Kalala Mayele.
Ndio.
Katika mashuti 94, 49 alilenga lango, akafunga mabao 17. Wa pili kwa kupiga mashuti mengi alikuwa Stephane Aziz Ki katika timu nne za juu nilizozitaja.
Okay.
Kwa sababu utafiti wangu, research yangu sikuhusisha zile timu zaidi ya hizi nne za juu.
Ndio.
Na ninaamini hao wa juu ndio waliofanya attempt nyingi na ndio maana walifunga mabao mengi. Sidhani kama Mtibwa, Mbeya Kwanza, Mbeya City, Tanzania Prisons wapo ambao wana takwimu za kumzidi Mayele pale juu.
Okay.
Sidhani. Japo sina uhakika kwa sababu sikuangalia wote. Nimeangalia za juu kwa maana maalum wa kuelekea michuano ya Ngao ya Jamii.
Okay.
Sasa Stephane Aziz Ki apiga mashuti 56.
Ndio.
Katika 56 aliyopiga 25 alilenga lango akafunga mabao 9, pasi saidizi za mabao kapiga 4. Kutoka Stephane Aziz Ki unajua anafuatia nani Sisco?
Hapana.
Saido Ntibazonkiza.
Okay.
Yeye alipiga mashuti 54.
Ndio.
Haya aliyapiga akiwa Geita Gold ambako katika dirisha dogo akahamia Simba. Sasa kwa pamoja ndo alipiga mashuti hayo 54.
Ndio.
Mashuti 54, 32 kalenga lango kafunga goli 17, pia katoa pasi saidizi za mabao 12.
Ndio.
Saido Ntibazonkiza. Anayefuatia ni Prince Mpumelelo Dube, yeye alipiga mashuti 52. 25 amelenga lango akafunga mabao 12 na assist kadhaa.
Ndio.
Anayefuatia alikuwa ni nani? Alikuwa ni Moses Phiri. Mashuti 47. Mashuti 47 kama nilivyosema, 23 amelenga lango akafunga hayo mabao 10, lakini pia akatoa hizo pasi saidizi za mabao 3.
Yes.
Si ndio? Sasa wachezaji wote tunawataja maana yake wamo katika mechi hiyo inaitwa ya dabi. Kwa nini siwe nzuri na kuvutia?
Ndio.
Lakini kuna mabenchi ya ufundi yote yana walimu wapya. Yanga kuna Miguel Gamondi, falsafa yake ni kumiliki mpira, piga pasi nyingi za kwenda mbele mbele mbele.
Ndio.
Wakikaribia lango la wapinzani mita 25, kasi iongezeke. Na hili amelidhihirisha katika mechi ya wiki ya wananchi, wiki ya mwananchi, wiki ya wananchi.
Wiki ya wananchi.
Wiki ya wananchi walio kilele chake walicheza dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, timu iliyomaliza nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Afrika Kusini PSL.
Yes.
Wakashinda bao 1-0, alifunga Musonda. Lakini wapo waliong'ara siku hiyo wakiwemo kina Maxi Mpia Nzengeli, Skudu Makudubela, ingawa katika mechi dhidi ya Azam aliumia katika dakika ya 6 ya 7.
Yes.
Lakini wapo wengine pia akina Crispin Ngushi wamefuka katika msimu huu.
Ndio.
Stephane Aziz Ki kama kawaida wao yupo naye, kwa sababu katika mechi ya dabi, kumbuka kwenye mechi dhidi ya Azam iliwafanya washinde 2-0 na kwenda fainali, yeye alionyesha kiwango bora sana, akafunga bao kwa staili ya Messi Messi. Amezungukwa na wachezaji kadhaa wa Azam, kawazidi maarifa kwa dazzling skills, ile kupiga chenga kupiga chenga, akapiga shuti, sio shuti kali lakini la akili, likamshinda kipa Zuberi Foba.
Okay.
Aziz Ki naye yumo miongoni mwa wachezaji wa Yanga pamoja na Clement Mzize Walid.
Okay.
Yeye hivi karibuni ameonyesha kiwango bora sana ikiwamo katika mechi waliocheza dhidi ya Azam.
Azam FC.
Alipoingia katika dakika 65 yeye na Aziz Ki walibadilisha hali yote. Mechi kutoka 2-2 Yanga wakashinda 2-0.
Ndio.
Alitoa pasi kadhaa ambazo kama Kennedy Musonda angezitumia Yanga angepata mabao zaidi ya yale mawili kama tunakumbuka vizuri.
Okay.
Lakini alifunga goli zuri sana na tachi zake zote katika mechi ile dhidi ya Azam alifanya vizuri sana.
Ndio.
Zilimkubalia. Kasi, mashuti yenye shabaha. Nimejaribu kugusia gusia wachezaji wa huku na huku.
Ndio.
Huku Yanga wakijivunia beki wao namba 2 anaitwa Kwasi Atuhula Yao, wenyewe wanamuita Yao Yao.
Kwasi ya Tohola yao.
Tayari Tanzania shampachika. Wanaona tabu kutaja hii na kutaja mimi siji Kwasi Atuhula, wao wanakuambia Yao Yao.
Ndio.
Yao Yao yuko vizuri sana katika kushambulia, katika kuzuia.
Katika kuzuia, yes.
Yes, na ameonyesha hilo hususan katika mechi waliocheza dhidi ya Azam. Akimdhibiti kabisa Abdul Hamis Suleiman Sopu ambaye alizoea kuadhuru Yanga katika mechi kadhaa zilizopita, lakini kwenye mechi hii alishikwa na waliomshika ni pamoja na yeye Yao Yao.
Ndio.
Wote wamo. Wengine wanajulikana kina Djigui Diarra.
Huku wapo kina Salim, wapo kina Kanuti, kina Mzamiru, Shabalala, Kapombe na wengineo.
Ndio.
Lakini Yanga kama kawaida wengine ni pamoja na kina Dickson Job ambaye ni MVP katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika, wapo kina Kibwana Shomari, wapo kina Lomalisa Mutambala, Khalid Aucho Doctor, lakini pia Mudathir Yahya Bas.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo unaona ni mechi ambayo piga ua itakuwa na mvuto sana.
Ndio.
Na ikumbukwe Yanga wametoka kuwa na sauti kuu katika msimu uliomalizika dhidi ya Simba kwa sababu wametoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara mbili mfululizo, wakatoa ngao ya jamii ambayo wanaenda kushindania fainali mara mbili mfululizo, wakatoa kombe la shirikisho la Azam mara mbili mfululizo, wakafika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF.
Ndio. Ndio. Mara mbili, ndio. Okay.
Ulikuwa msimu mzuri kwao.
Ndio.
Simba walishia kuwa nafasi ya pili kwenye ligi kuu Tanzania bara. Simba hawakuambulia kombe lolote katika msimu uliomalizika.
Ndio.
Sasa msimu huu 23-24 management yao inataka kitu, mashabiki wao wanataka kitu, benchi la ufundi pia linataka kitu kutoka kwa wachezaji wao.
Ndio.
Wanapataje vitu kuanzia msimu wa 23-24 ambao wanashiriki michuano mingi ikiwemo ya African Super League, ni pamoja na michuano hii ya ngao ya jamii.
Okay.
Maana yake Simba watapania waondoe utawala huu wa misimu miwili mfululizo wa watani zao wa jadi Yanga. Kwani wao wanaweza wao Yanga wao washindwa na nini?
Ndio.
Na usajili huu imara waliofanya ambao bajeti yao msimu huu wenyewe wamesema ni zaidi ya bilioni 24, ambayo bila shaka bajeti yao imekuwa kubwa, ni pamoja na fedha za usajili kwa ajili ya wachezaji nyota ambao baadhi tumewataja.
Okay.
Yanga ao bajeti ni zaidi ya bilioni 20.
Bilioni 20, yes.
Sasa wakubwa hao wanapokutana, hiyo mechi lazima ya kuvutia na ya kusisimua.
Ndio.
Na kwa aina ya staili ya uchezaji wa Gamondi na aina ya uchezaji wa Robertinho ambaye naye ni kumiliki zaidi mpira, pasi za kwenda mbele kwa kasi. Kwa vyovyote vile tutashuhudia pambano zuri sana, huku tukijua Simba mechi ya mwisho ya dabi waliocheza na Yanga ikiwa ni ya mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara kwa Mkapa alishinda 2-0.
Ndio. Yes.
Yanga pamoja na ubabe wao kwenye mechi ya dabi walikufa 2-0.
Ndio.
Watataka wa balance mizania kwa kuhakikisha wanalipiza kwa kushinda. Sasa wakati Yanga wakitaka washinde ili kufuta kile kipigo walichopigwa 2-0 katika mechi iliyopita, Simba wanataka kushinda ili walau kuinua makwapa yao ambayo hawajainua kwa lolote lile katika msimu uliomalizika.
Okay.
Maelezo haya yote kwa ujumla unaweza kuona ni kwa nini mechi itakuwa kuvutia sana. Kwenye viwango kwa mujibu wa CAF, Simba ni klabu ya 7 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Ndio.
Yanga ni ya 16 kwa mujibu wa CAF na imepanda sana hivi karibuni kwa sababu msimu kabla msimu uliopita Yanga haikuwa na sifa ya kuwamo hata katika orodha ya timu zinazostahili kuwemo katika viwango vya ubora wa CAF.
Sawa.
Nyuma yake ilikuwa ya 75 kwa ubora barani Afrika kati ya klabu 75.
Okay.
Lakini kwa kiwango cha juu alichokionyesha hivi karibuni kwenye michuano ya klabu ya CAF, Yanga wamepanda sana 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 na kuwa timu miongoni mwa zilizopanda sana.
Yes.
Hapa tunazungumzia miongoni mwa top 20 ya 16. Hivyo maelezo nadhani nimetoa kutosha ya kuonyesha hii mechi ina kila sababu kuwa ya mvuto sana.
Ndio.
Ndio.
Okay. Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Labda kabla hujanishukuru ni nakukatiza kuongezea tu ni kwamba samahani, kwa utabiri wangu mimi hii mechi ni 50-50 kwa sababu Simba Yanga siku zote matokeo hupatikana uwanjani.
Ndio. Ndio.
Timu moja inaweza ikawa katika kiwango bora sana, nyingine ikaonekana kama inasuasua. Ukifika fainali au wakikutana wenyewe unashangaa lolote linatokea. Yule anaonekana anasuasua anashinda, yule anaonekana ngangari anafungwa. Au wakati mwingine huyo huyo ni kwa ngangari ndo anashinda vile vile. Yaani anaonekana bora anashinda vile vile, alafu yule anaonekana dhaifu anafungwa.
Okay.
Kwa hiyo unaiona 50-50. Hata wachezaji ambao pengine viwango vyao vilionekana vya kusuasua katika mechi inapokutanisha mahasimu wao watani hawa jadi, kama ilivyo dabi zote duniani, huwa wachezaji wanabadilika, vichocheo vile vya dharura huwa juu na hivyo kucheza kwa kiwango bora sana.
Ndio. Okay.
Nazungumzia adrenaline hormone au emergency hormones, vichocheo vile vya dharura. Matokeo yake mechi zote zinazohusisha dabi kama ilivyo duniani kote huwa ni ya mvuto na ya ushindani mkali, hata kama nasisitiza timu moja pengine inaonekana inasuasua.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo hata fainali hii ya Ngao ya Jamii itakuwa kali na ya kusisimua kwa sababu hizo nilizozisema. Yes.
Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Shukran jazila.
Endelea kuwa nasi, hii ni Data Sports no blah blah. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brian James. Kwa heri.